Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi dalilan ala butlan ash-shirki bil awliya'i was-salihin. Hapa kuna dalili ya wazi wazi juu ya ubatili wa kuwashirikisha mawalii na watu wema na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? لأنه إذا كان الرسول صلى الله عليه وسلم لم يدفع عن نفسه الضر, ikiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuzuia madhara kumpata ye mwenyewe, walaysa lahu min al-amri shay'un, na hana lake jambo katika mambo haya, faghayruhu min babi aula. Kwa hivyo usituletee Aidarusi na Jailani na nani na nani, hao hawafiki daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam mbora wa viumbe ameambiwa maneno haya, basi mimbabi aula hao mnaowaomba wengine hawawezi kufikia daraja yake. Kwa usije hapo ukawatishia watu mi wangu walii fulani, kiasi cha kuwa hawa watu huweza mtu akafanya jambo ovu akaambiwa aape, akaapa kwa jina la Allah na akawa muongo, lakini akaambiwa hebu apa kwa jina la walii unayemuitakidi, akashikwa na kigugumizi, akazungumza haki hapo hapo. Bimaana amuadhimisha yule anayemuitakidi katika mawalii zaidi ya nani? Zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hawajali, kama alivyotaja Imam As-San'ani rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Tathir al-I'tiqad. Wako hivyo, lakini tuwaambia hawawezi kufanya chochote hao mnaowaitakidi, hawawezi. Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, au ni viumbe kama nyinyi. Tena basi washazikwa, pengine mtu amezikwa mamia ya miaka yaliyopita na mpaka leo watu wakafanya vituko. Wewe tizama, kuna makaburi mingi ambao watu hufanya balaa nyingi, hata huku kwetu. Ukienda pale Lina Vizram pale kuna kaburi pale mpaka leo lipo. Hata juzi juzi nimekwenda pale nikaliona bado liko tu, imejengewa pale katika kumbukumbu zilizobakishwa. Wasema yule bwana aliuawa miaka huko, nafikiri karne karibu 4-5 labda sishapita, sina uhakika, lakini qurun pale. Sisi tukisoma shule pale, tumesoma pale sisi. Nakumbuka tukitoka utaona mtu amekuja ameweka sinia pale ina vipande vya nazi, halwa, muhogo, sijui nini, vituko vituko hivi. Wafanya nini vitu? Atakula yule mtu amezikwa pale mamia ya miaka huko nyuma. Hii jamaa huja wakafanya vitu vyao pale, na mengi na mengi katika mambo ya kishirikina yafanywa katika makaburi yaliyojengewa, mengi tu, mengi sana. Ittaqullah, wallahi shirki ni mbaya sana. Lau kama ungelikuwa wafahamu kile wanachokifanya watu. Kahani mambo ambayo yapo wapelekea viumbe ambavyo havikunufaishi chochote. Wacha kukunufaisha wewe na kukudhuru, wao nafsi zao hawezi kujinufaisha wala kujidhuru. Ikiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akiwa hai ambiwa haya maneno, itakuja hao wenu mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala vipi? Ewe unayekwenda Mackinnon Road ukifanya itikafu, wacha hiyo, ni shirki, wacha. Ukifa nayo tuogopea utakaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Mausikia tu moto wa Jahannam. Wallahi lau kama mtu ataisoma Qur'an azingatie ile adhabu, subhanallah, hawezi kukaribia kufanya mambo kama haya. Na jambo lolote akiwa na shaka nalo atajiepusha nalo. Lakini wengi katika watu hatuzingatii. Wallahu almusta'an.